Sasa tuelekee nchini Kenya ambapo gavana wa zamani wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amehukumiwa kifungo cha miaka 12 jela katika kesi ya utoaji zabuni kinyume cha sheria ya shilingi milioni 588 iliyomkabili yeye, mkewe na watu wengine watano. Aidha, washukiwa wamepigwa marufuku kuwania nyadhifa za umma kwa miaka 10. Duncan Maiche na taarifa zaidi.
Katika iliyodumu zaidi ya miaka 4 mahakamani, hatimaye mahakama imempata na hatia na kumhukumu gavana wa zamani aliyetimuliwa afisini kwa ufisadi Ferdinand Ndung'u Waititu kifungo cha miaka 12 jela. Hata hivyo, Waititu anaweza kukwepa kifungo hicho ikiwa atalipa faini ya shilingi milioni 53.5.
Convicted of conflict of interest conduct.
Katika kosa la kwanza, mshukiwa amepatikana na hatia ya mgongano wa maslahi kulingana na kifungu cha sema alifuata miongozo ya utoaji hukumu, ikizingatiwa Waititu alinufaika na hongo ya shilingi milioni 25.5 katika utoaji wa zabuni hiyo. Mkewe Waititu Susan Wangari amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela ikiwa atakosa kulipa faini ya shilingi 500,000. Mshtakiwa wa nne Charles Chege ambaye alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya Testimony iliyohusika katika zabuni hiyo ndiye aliyetozwa faini ya juu zaidi baada ya kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 294.5. Hakimu Nzioki amemwonya Chege dhidi ya kujiingiza katika makubaliano ya kibiashara bila kufuata taratibu za ununuzi na sheria. Hata hivyo, mahakama hiyo iliwaondolea mashtaka matatu yaliyohusiana na ukatishaji wa fedha. Hakimu Mkuu Nzioka pia ameamuru kwamba gavana huyo wa zamani na washtakiwa wenza watatu wazuiliwe kuwania nyadhifa zozote za umma kwa kipindi cha miaka 10. Waititu na washukiwa wenzake, hata hivyo, wameapa kukata rufaa uamuzi huo katika mahakama kuu. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi.
Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia baada ya lori kuachia na kuparamia waendesha bodaboda eneo la Stopover Kimara jijini Dar es Salaam. Ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo Ijumaa Februari 14, 2025 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndugu waandishi wa habari, hapa tupo Kimara Stopover, lakini hapa nyuma yetu wapo wananchi ambao wamekuja kutoa msaada na kushuhudia ajali hii ambayo imetokea. Ajali hii imetokea na ambayo mpaka muda huu tumetoa miili mitatu ambayo inasemekana walikuwa ni madereva wa pikipiki, lakini pia tumetoa pikipiki ambazo kwa idadi ni nyingi kidogo kuliko watu tuliowakuta, na kwa mantiki hiyo taarifa ya jeshi la polisi itaweka bayana kuhusu idadi ya pikipiki, ajali imetokea saa ngapi, chanzo cha ajali hiyo, pamoja na taarifa zingine nyingi ambazo ni za msingi. Pamoja na haya, tuendelee kuwashukuru sana Watanzania wote na hasa wana Stopover ambao wamejitokeza hapa, moja kutoa msaada, lakini tushukuru sana pia kampuni ya Rafael Logistics pamoja na makampuni mengine yaliyojitokeza kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa hivi vya crane ambavyo vimefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitoe pole kwa mkuu wa wilaya wa Ubungo kutokana na vifo vya watu watatu ambao vimetokana na ajali hii ya gari kuhama njia. Nitoe pole pia kwa askari wa usalama barabarani kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini hapa kwa kuwa niko na RPC basi atatoa taarifa kwa ufupi na kwa utaratibu kwa kadiri ambavyo taarifa zitakuwa zinaendelea kukusanyika. Kwa hiyo ndio taarifa kwa muda huu, na sasa hivi ni saa 9 kamili na hapa tuko kutoka saa 7, na ajali hii taarifa zaidi zitaendelea kutolewa kadiri tunavyozidi kupata taarifa, lakini mpaka muda huu hatujapata tena mwili mwingine, na kontena hili sasa limekwisha nyanyuliwa kwa asilimia 95. Tumejithibitishia kwamba hakuna tena mwili mwingine.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila, na marehemu wote wapumzike kwa amani, amina. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema Chama cha Mapinduzi CCM hakina uwezo wa kubadilisha matatizo ya Watanzania kwani kimetengeneza chenyewe, hivyo inahitaji akili ya juu na akili hiyo inatoka Chadema pekee. Mwandishi wetu Jacqueline Masinde na ripoti kutokea Mara.
Chadema imetoa kauli hii kwenye mkutano wa hadhara mjini Bunda na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche na kuwataka wanabunda kutokikatia tamaa chama hicho kwani kimejipanga kunyakua ushindi uchaguzi mkuu.
Tanzania tuna rasilimali kuliko nchi zote hizo. Tunachokosa ni akili ya watu walioko madarakani.
Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Tuko kwenye matatizo ya kukosa maji, ardhi kuibiwa, nchi ya wageni kwa sababu ya CCM. CCM hawawezi kubadilisha matatizo walioyatengeneza wao wenyewe. Inahitajika akili ya juu, na hiyo akili haiwezi kutoka CCM, itatoka. Serikali iliyopo inadidimiza vipaji vya watu, inaiba rasilimali za watu, inafanya watu wetu kuwa umaskini zaidi. Kila siku umaskini unaongezeka. Viwanda alivyoacha Mwalimu Nyerere vya pamba vimekwisha. Leo pamba mtu analima anauza shilingi 800, wakati ukienda kwenye Google ukaandika the price of cotton in the world market leo ni dola 3, zaidi ya shilingi 6,000. Kwa nini mtu wa Nyatwali ununue pamba yake kwa shilingi 600 wakati soko la dunia ni shilingi 6,000?
Endeleeni kuamini chama chetu, endeleeni kukubali mabadiliko. Hakuna chama katili duniani kuzidi CCM. Hawa majamaa ni makatili, hawafai hata kuwepo madarakani tangu jana, lakini wamejisahau, wanatuona sisi mandondocha. Unganeni na Chadema, tumekuja kuwasalimia. Jiandaeni, huu ni mwaka wa uchaguzi. Japokuwa tuna sera ama tuna msemo wetu ambao tumeupitisha kwenye mkutano mkuu wakati tunamchagua makamu mwenyekiti John Heche, wakati tunamchagua mwenyekiti wa chama taifa Tundu Antipas Lissu, kwamba no reform no election, mabadiliko ya sheria hakuna uchaguzi. Wasira anafikiri tunafanya mchezo, ataweza hataamini tutakachokifanya zaidi ya kuomba likizo kwenda kulala, kwa sababu kila mahali anapokwenda ni kusinzia tu.
Heche akiongozana na viongozi mbalimbali wakaelekea wilayani Tarime ambapo wamefanya mkutano wa hadhara, huku baadhi ya viongozi wakijibu hoja za makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Stephen Wasira kuhusu vijana wa Tarime kukodiwa kufanya uhalifu maeneo mengine.
Namuuliza Wasira, ni chama gani ambacho kimekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 60 kimeshindwa kutengeneza ajira kwa vijana mpaka wamegeuka kuwa mercenaries kwenye nchi yetu?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. Dr. Amina Suleiman Msengwa ameteuliwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msengwa alikuwa mhadhiri Dar es Salaam. Dr. Msengwa anachukua nafasi ya Dr. Albina Chua ambaye amemaliza muda wake. Jaji Dr. Ntemi Nimilwa Kilekamajenga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji. Jaji Dr. Kilekamajenga anachukua nafasi ya Jaji Dr. Deo Nyoni Nangela ambaye aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Profesa Aurelia Kamuzora ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na bodi ya kahawa. Profesa Kamuzora ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Bwana Abdulmajid Nsekela ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya chai Tanzania. Bwana Nsekela anachukua nafasi ya Bwana Mustafa Hamisi Umande ambaye amemaliza muda wake. Profesa Hussein Kahes Mayaya ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Profesa Hussein ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Na Balozi Dr. Habibu Galusi Kambanga amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda.